Kwa taarifa ambazo nimezipata za kikachero ni kwamba taarifa hizo ambazo Young Africans walizideclare ni kwamba zile video zilivujishwa na viongozi wa Azam. Na baadhi ya viongozi wa Azam wameitwa mbele ya CEO Popat kwenda kujibia. Je, ni kweli wao ndio waliovujisha zile video? Na kama si kweli, basi zile video zilitokaje nje, zikawafikiaje watu? Lakini at the same time pia kutokana na kwamba mpangaji aliyekuwa anaingiza pesa ameondoka, it means wameambiwa watafute namna nyingine sasa ya kuangalia namna gani watakuwa watatengeneza mazingira ya kuconvince vilabu vingine viende kutumia uwanja wa Azam Complex.
Kwa hiyo issue ni ya kitaasisi sasa.
Yes, issue imekuwa kitaasisi zaidi.
Ya kitaasisi, yeah.
Yeah.
Maana kuna uhusiano, yani tukitoa football kuna uhusiano kati ya Azam FC na Young Africans.
Sababu ni yeah. Yeah, yani yeah. Yani sure, kwa sababu Young Africans yeye alikuwa anapeleka pesa pale. Azam ule uwanja ameutengeneza yes kwa ajili ya matumizi ya Azam FC, lakini zinapokuja deals za nje ndio maana aliweka rate card pale kwamba kuna mechi utalipa milioni 5, kwenye mazoezi utalipa milioni 2, yani inategemeana na muda. Young Africans mechi zake nyingi ni usiku, so obviously milioni 5 5 hizo zimewatoka sana. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kwenye duration ya mwezi it means Azam kuna muda kutoka tu kwa Young Africans kucheza michezo yake pale alikuwa anaondoka na almost milioni 10, milioni 15.
Mambo ya umeme
Kwa hiyo sasa tayari huyu mtu mmoja ameondoka. Msimu uliopita kulikuwa kuna Simba Sports Club pale ambayo naye kwenye duration hii alikuwa anachangia kiasi hichi ambacho Yanga anachangia. Simba naye ameondoka. It means sasa Azam wanatumia ule uwanja wao wenyewe. Yes, kivi team Azam FC ni jambo zuri. Lakini unapoondokewa sasa kitaasisi, unapoondokewa na watu ambao wanaingiza pesa kwenye taasisi yako, wewe lazima yawezekana Azam una pesa nyingi. Lakini tukija sasa kwenye stability, income lazima iwepo. Kuna sehemu tu kwenye income yako kwenye vitabu ita balance kwa sababu tayari input ya fedha imekosekana. Kwa hiyo kwao binafsi nawaelewa, kwa sababu hicho alichokifanya sasa hivi kinaenda kuwaaminisha wale wateja wengine kwamba bwana, Azam Complex ni eneo salama. Huyu aliyeondoka kaondoka kwa sababu ana matatizo yake binafsi, ana declare kwamba ni ushirikina, ana declare kwamba anahujumiwa, lakini hajaweka valid points kwamba anahujumiwa wapi, huu ushirikina anafanyiwa wapi.
Kwenye interview ya Ally Kamwe adai kwamba CCTV kamera zimefungwa mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Maanake kocha anapotoa elimu kwa wachezaji wake, sauti muda mwingine inatajwa kwamba zikawa kama vile zinasikika, lakini kwa ishara tu inaonekana kabisa.
CCTV cameras, CCTV cameras Azam Complex hazijafungwa leo, hazijafungwa msimu huu.
Ni muda mrefu.
Zipo muda mrefu sana. Zipo mpaka msimu ambao Young Africans anaenda pale na watu wanafungwa goli 5-5. Kwa hiyo kwao
Lakini kwenye zile video tulizozishuhudia, zile CCTV kamera unakuta zimefungwa kitambaa.
yes, hata zipigwe tape, yani zilikuwepo, na hata siku hizi ambazo Yanga ameutumia ule uwanja na ameshinda 1-1 zilikuwepo. Na tumeona mechanism ambayo Yanga walikuja na kudina zile CCTV ni kuweka tape. Kwa hiyo anaweka tape kwenye zile CCTV, tayari mambo yao hayaonekani ndani. Ukitoka hapo, wao binafsi sababu ambayo wanaamini wanaondoka nayo Azam Complex, wao wanaamini wanahujumiwa na wenye uwanja. Na sababu kubwa kwa nini wanahujumiwa ni issue nzima ya kishirikina. Yani hiyo ndio lengo zima ambayo Yanga wameamini.
Wakanda, wakati ukienda ukiwa unazungumza hayo, ni halali ama inastahili kufungwa CCTV kamera katika vyumba vya kubadili nguo?
Lengo la CCTV camera ni security. Yani hiyo ndio lengo namba moja ya CCTV camera. Sasa
Inapaswa kumulika watu hata kama wakiwa katika mazingira ya faragha, kwa maana katika kubadili nguo mtu anaweza akatoa nguo zote afu avae nguo nyingine.
Kwenye angles za CCTV cameras, matumizi yake sasa ndipo ambapo tutakuja ku question huwa zinatumika kufanya nini, kwa sababu na huwa zinawashwa muda gani, kwa sababu sio muda wote ambao CCTV cameras zitakuwa operational. Kuna muda ambao utalimit kwamba okay, sasa hivi kutokana na involvement ya watu fulani tutazima, lakini kuna muda ambao utasema yes, huu ni muda ambao dressing room hamna mtu, kwa nini tusiwashe? Kwa sababu utafika muda utahitaji kupata security reasons na CCTV camera ulizima. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, Wastara, huo umebadilisha nguo, huo umebadilisha nguo, uwe haubadilishi nguo, uwepo wa CCTV cameras kwenye vyumba, lengo la kwanza ni ulinzi.
Mimi ambaye nataka nivue nguo nibadilishe nivae nguo nyingine, nitajuaje kama saa hizi zimezima au zimewashwa?
Hizo ndio maana mpaka leo hatujaona video ambayo imevuja ya watu wakibadilisha nguo kwenye dressing room ya Azam, kwa sababu zipo lakini zina matumizi fulani ambayo wao Azam wameyatem kiulinzi, na mpaka kesho hakujawahi, yani achana tu na hiyo kubadilisha nguo, hatujawahi kuona leakage ya CCTV footage yoyote ikionyesha tukio lolote lile ndani ya dressing room. Kwa hiyo hizo ni complaints ambazo zipo, lakini tunaziita hizi invalid complaints kwa sababu Prove it kwamba Azam anatumia zile CCTV labda kuwahujumu. Prove it kwamba Azam anatumia labda zile CCTV labda kufanya vitendo ambavyo nyie wenyewe vinakuja kuidhoofisha taasisi yenu. Kungekuwa kuna kwa mfano ile CCTV footage iliyovuja ile ya kuna mtu anaenda kumwaga vitu pale, ndio hoja ya Young Africans ilipo kwamba wanaamini kwamba Azam ameitumia ile CCTV footage kwenda kuchafua taswira ya taasisi yao, kwamba kuna mtu ameenda kumwaga vitu getini, halafu viongozi wa Azam wamesema yule ni shabiki wa Yanga, lakini baadaye kamera za Azam TV zikaja kuonyesha kwamba ni shabiki wa Azam na amekaa kwenye jukwaa la Azam. Kwa Young Africans wanaamini kwamba ile ni engo moja ambayo Azam ametumia CCTV za nje ya uwanja kuwahujumu, lakini ndani ya dressing room hakuna footage yoyote ambayo imeonyesha kwamba Young Africans anahujumiwa. Na narudia, yes, na hizo na ile sindano zimerekodiwa na simu.
Zaidi ya sindano.
Mtu anafanya usafi kazi rekodi na simu. Kwa hiyo zile ni baadhi ya footage ambazo wao ndio naamini kwamba zile sindano zilivyovuja, mechi ilikuwa ni mechi dhidi ya Tabora. Baada ya ile mechi watu wanafanya usafi, wamezikuta zile sindano, wanasafisha, mtu anarekodi, zinaenda viral. Kwa hiyo tayari hiyo inaenda kuweka damage kwenye taasisi kwamba taasisi ya Young Africans labda inafanya moja mbili tatu, sababu ukiangalia complaints za sindano inahusishwa na dawa za kuongeza nguvu michezoni. Yawezekana ndio, yawezekana sio, lakini tayari ukishakuwa una complaints za aina hii, tayari kuna watu wanatengeneza alert kwako kwamba okay, kumbe yawezekana wanashinda kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo watu wataondoa unashinda kwa sababu ya uwezo, wataingiza hiyo unashinda kwa sababu unatumia madawa, lakini at the same time tayari hapo taasisi yako ishachafuka, iwe ni kweli ama isiwe kweli. Kwa Yanga hoja yao iko hapo kwamba tunaondoka Azam Complex kwa sababu mwenye uwanja kwanza ameshindwa kulinda siri za wateja. At the same time mwenye uwanja anatumia mamlaka yake ya kiuwanja kuhujumu watu.
Tunarudi hapo Wakanda, lakini pia.